Taarifa zetu ambazo tunaendelea kukufahamisha na kukujuza, tunahakikisha unazipata zile exclusive ambazo ni bora zaidi na zile ambazo hukutarajia kuzipata sehemu nyingine bali hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Kubwa zaidi ni huyu mchezaji Moses Phiri wa Zanaco FC ya Zambia akiwa katika uzi wa Simba. Phiri inaelezwa kuwa anawania au anahitajika na Simba kwa ajili ya kujiunga katika dirisha dogo baada ya kumkosa dirisha kubwa la usajili lililopita ili kuja kuboresha zaidi safu ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anakipiga ndani ya Zanaco FC, shughuli yake mliona siku ile walipokaribishwa na Yanga siku ya kilele cha wiki ya wananchi. Pia ndiye mfungaji bora wa ligi kuu nchini Zambia msimu uliopita 2020 2021 akimaliza na goli 17 ambazo ziliweza kumfanya aonekane ni mchezaji bora katika msimu uliopita. Washambuliaji wa Simba ambapo ni Meddie Kagere, Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco, lakini kuhusu Mugalu ni miongoni mwa wachezaji bora na ni miongoni mwa wachezaji fire kabisa ambao wakiungana kwa pamoja wanaweza kukabili ana na wapinzani mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni Moses Phiri amekwisha kuvaa jezi ya mnyama kabla hata hajasajiliwa katika klabu hiyo. Kwa hiyo ukionyesha ni jinsi gani mchezaji huyu ana mapenzi mazito na akiwa anawiwa zaidi kuja kucheza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba licha ya kukosekana katika dirisha kubwa la usajili ambalo lilikwisha kutamatika na hivi sasa ikiwa inaelekea katika dirisha dogo la usajili, Moses Phiri ameweza kuweka wazi ameshindwa kustahimili na kuvumilia kile ambacho amekuwa kikitamani na kukihitaji zaidi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Tunavyozungumza sasa hivi, kama ambavyo unaendelea kutazama video hii, unamwona Moses Phiri akiwa ndani ya uzi mwekundu ambapo ni miongoni mwa viashiria vinavyoonyesha kwamba anaweza kutua ndani ya Simba katika dirisha dogo la usajili ambalo lipo tayari na mbioni kuweza kuwa katika nafasi nzuri ambayo ni safu ya ushambuliaji ambayo Simba kwa sasa yupo Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Mugalu, ukiwa anatarajia kumpata Moses Phiri kuweza kuchukua nafasi hiyo ambayo itakuwa ni nafasi ya wachezaji wanne ambao watakuwa katika kiwango bora na ambao watakuwa wakisaidia klabu hiyo kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo Simba inaendelea kusubiri na kutazamia kuwepo na uwezo wa Moses Phiri kujiunga ndani ya klabu hiyo na kuweza kupata matokeo yaliyo bora zaidi. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali, lakini tuendelee kuzijua zile ambazo zinaendelea kujulikana kuhusiana na Moses Phiri kujiunga katika dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mtazamo wako ni upi na maoni yako ni yapi kuhusiana na safu ya ushambuliaji ikiendelea kusheheni wachezaji ambao watakuwa ni wanne bila kumsahau Meddie Kagere na wachezaji wengine ambao wapo katika safu hiyo? Tuandikie maoni na mtazamo, tutaendelea kusoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.